Wakikuyu ina maana tofauti, lakini hata ile inamaanisha si ati ni mbaya.
Ehe. Ehe.
Ni, kwa sisi tusioelewa maana labda lina maana gani ama haisemeki kwenye runinga.
Wengi wanaipenda, wengi wanaipenda. Hiyo wachana nayo kwa sasa, lakini ilikuwa
Tu mtuambie ni makalio.
Ni sehemu ya mwili.
ni makalio ambayo yanaonekana. Unajua kuna makalio hayaonekani. So
Ulijibandika ama ulibandikwa?
hapana, hilo ni lilikuwa jina la babangu
Ulijibandika ama nani alikupa?
Naam.
la mtaani.
Ah. Ah.
Na ni jina hata ukiuliza mtu yeyote, marehemu babangu alikuwa anaitwa Muthende.
Naam.
Sasa Wamuthende ni kijana wa Muthende.
Ah. Ni mtoto. Ah.
Mtoto wa mzee.
Ndio, yeah.
Naam, Fred, kwanza kabisa
Na sisi hatukujua maana ya Kikuyu.
Eh.
Sasa mi wakati imetangazwa ndio Wakikuyu ina maana tofauti, lakini hata ile inamaanisha si ati ni mbaya.
Ehe. Ehe.
ni, kwa sisi tusioelewa maana labda lina maana gani ama haisemeki kwenye runinga.
Wengi wanaipenda, wengi wanaipenda. Hiyo wachana nayo kwa sasa, lakini ilikuwa
Tu mtuambie ni makalio.
Ni sehemu ya mwili.
ni makalio ambayo yanaonekana. Unajua kuna makalio hayaonekani. So
Ulijibandika ama ulibandikwa?
hapana, hilo ni lilikuwa jina la babangu
Ulijibandika ama nani alikupa?
Naam.
la mtaani.
Ah. Ah.
Na ni jina hata ukiuliza mtu yeyote, marehemu babangu alikuwa anaitwa Muthende.
Naam.
Ah.
Sasa Wamuthende ni kijana wa Muthende.
Ni mtoto. Ah.
Mtoto wa mzee.
Ndio, yeah.
Naam, Fred, kwanza kabisa.
Na sisi hatukujua maana ya Kikuyu.
Eh.
Sasa mi wakati imetangazwa ndio.